Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo safi wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuutazama siku ya jana katika dimba la Sokoine lililopo Mbeya ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Prisons, ambapo kwa upande mwingine kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilipatikana dakika 85 kupitia kwa mchezaji Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu, ambapo kwa upande mwingine mchezaji huyo tunaona kwa upande mwingine aliweza kuscore goli safi mara baada ya Kibu Dennis kupiga kichwa na kurudisha mpira ndani na kuifanya klabu ya soka ya Simba Sports Club kufanikiwa kuondoka na alama tatu kwa mara ya kwanza katika dimba la Sokoine Mbeya dhidi ya Prisons. Kwa upande mwingine, mara baada ya Simba kuibuka na ushindi huu dhidi ya Prisons, kwa sasa mara baada ya mchezo wa Simba na Tanzania Prisons kumalizika, kupitia afisa muhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ndugu Haji Sunday Manara ameweza kutoa neno kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kuongoza katika msimamo wa ligi kuu ya NBC mbele ya Yanga, ambapo kwa sasa ifahamike katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Yanga ndiyo vinara wakiwa wamecheza mchezo mmoja, Young Africa wameshinda. Kwa upande mwingine Yanga wakiwa wamecheza michezo minne, Yanga ameshinda michezo mitatu na kutoa sare mchezo mmoja. Yanga amefunga magoli 9 na yeye kuruhusu mabao matatu. Yanga ana alama 10 zinazomfanya kuongoza ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa Simba nao pia wamecheza michezo minne. Katika michezo minne ambayo Simba wamecheza, wameshinda michezo mitatu na kutoa sare mchezo mmoja, kwa maana kwamba Simba Sports Club wana alama 10 zinazowafanya kukamata nafasi ya pili, ambapo Simba yeye amefunga magoli 8 na yeye kuruhusu mabao mawili, kwa maana kwamba goal difference yake naye pia Simba ni mabao 6. Lakini katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, kwa sababu Yanga yeye ndiye alofunga mabao mengi, ndio hivyo anaongoza msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa Manara anasema hivi, ameposti msimamo wa ligi kuu ya NBC kisha akaandika hivi: ndiyo basi tena tukutane Juni Julai katika kufunga mahesabu. Nusu saa tu wananchi tumeanza kuganda huku juu kileleni. Ikifika Juni si tutakuwa barafu kabisa. NB hope ile screenshot niliyoambia muipige picha mnayo. Hayo ni maneno mazito akimaanisha kwamba Manara aliwaambia mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wapige screenshot msimamo wa ligi kuu ya NBC, kwa sababu atakapoanza kukaa Yanga kileleni basi hakuna timu ambayo itaweza kumbandua. Ndio hivyo Yanga amekaa kileleni na ndio hivyo Manara ameweza kuwakumbushia mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Sasa kama wewe ni mshabiki wa Simba, hebu nenda eneo la comment ka comment kwa hiki ambacho amekisema Manara. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.